Wacha nikurudishe hapo kwa shule. What are some of the memories? Najua ilikuwa kitambo.
Ya shule.
You have za shule.
Hiyo sana sana huwa sipendi kusema kwa sababu nilikuwa naenda na my older sisters.
No.
Na unajua kitu moja mimi sikuwa napenda maji sana. Kwa hiyo sana sana nilikuwa niko mchafu. Kila saa narudishwa nyumbani kuoshwa.
Ulikuwa hupendi maji?
Kwanza nilikuwa primary, at standard 1 nursery.
Ne.
Sikuwa na urafiki na maji. Kwa hiyo nilikuwa sana, mara nyingi mwalimu anasema, "Rudisha hii mtoto aende akaoshwe nyumbani."
Juu ni hapo tu unavuka.
Kwa sababu hapa navuka tu, sister yako ananiona, lakini kabla sijaoshwa pia nachapwa kidogo. Kwa sababu nimeenda bila kuoga.
Unachapwa.
Mzee nachapwa sana. Kwa hiyo sasa some of the memories. Ile ingine sasa, unajua kwa sababu pia ni karibu na nyumbani. Ilikuwa kila saa sasa ikifika lunch hour, wengine unajua wanabebanga chakula kutoka asubuhi wanaenda nayo. Kwa hiyo saa ingine imepoa. Sasa mimi ilikuwa lunch hour ndio mama ananiita, naita mama nikiwa the other side kwa fence. Ananipatia ile moto kabisa hapa side nyingine naweka kwa shule. Sasa watoto walikuwa wanapenda chakula yangu sana kwa sababu yangu ni moto, imetoka kwa jiko.
Imetoka kwa jiko saa hizo ni fence tu ndio ilikuwa Wakati huu wote ndoto yako ni gani?
Ilikuwa moto. Ilikuwa ni fence tu imegawanya.
Maanake every kid ukimuuliza atakwambia sijui nikikua ningependa kukua hii. Wewe ulikuwa na ndoto gani?
Sasa ile ya kuchekesha kabisa. Unajua mimi mzee alikuwa ameweka ng'ombe mahali ingine inaitwa Kabisoni na huko. Ile ng'ombe alikuwa anauza anatusomesha nayo. Sasa ilikuwa tukifunga shule, kwa primary, tunaingia ile basi, ilikuwa na basi mrembo, ile inatupeleka huko. So mimi nilikuwa mtoto, my vision na my ile mtu anasema ningependa kuwa hii, ilikuwa tu ni kuwa bus driver. Because nilikuwa nafurahia kuona huyu jamaa sana akiendesha hiyo driver. Na unajua hiyo ilikuwa nakangana nayo sasa ilikuwa manual.
Ulikuwa
So nilikuwa naona vile anakata hiyo bus, vile anatuendesha. I really wanted to be a bus driver.
Inakaa kazi nzuri.
That was all I wanted in life.
Hiyo ndio ilikuwa dream yako.
That was my dream.
Hii ndoto ilibadilikia wapi, Mwesh?
Sasa nafikiri ndio nilibadilikia niliposoma. Unajua sasa kuendelea ukiendelea masomo unaona
Unakutana na watu tofauti.
unakutana na watu tofauti. Sasa nilipoenda, ukweli ni kwamba katika hali yangu ya masomo nimekuwa kila sehemu nikipita vizuri sana. Sasa ukipita yeah, sasa ukipita unaenda ile ingine.
Licha ya kukuwa na ndoto ya kuwa bus driver.
Sasa nilipopita 7 tukaenda hiyo shule nimekwambia umeiona kwa njia ukija. You can imagine tulikuwa tunatembea mguu kutoka hapa mpaka kwa hiyo shule.
Yes.
Actually, hata ingawa nilikuwa nimefanya vizuri sana primary, I ended up going to a day school. Mimi nimekuwa, sijui ni bahati ama si bahati, sijui nini ilifanyika, lakini mimi nimekuwa na kama hiyo mkosi ya kwamba hata nikifanya vizuri kupata shule, hata A level sikuwa nimechukuliwa shule, nilienda kutafuta.
Ni neema ya Mungu.
Na imagine nilikuwa nimepata A level, nimepata division 1 of 17 points.
Yes, lakini haukuwa umeitwa anywhere.
Lakini watu walichukuliwa mpaka division 2, division 3 wamechukuliwa, mimi sikuchukuliwa shule. So mzee tukaenda nikajiulizia. Standard 7 nilikuwa pia nimepita, sikuitwa shule, nikaenda kujiulizia. So naona hata ingawa ninapita vizuri, naona ile kuitwa shule ilikuwa ni sina hiyo bahati. So ilikuwa lazima nitafute shule.
Luck haikuwa on your side.
Luck was on my side.
Ukakwenda ukaingia Kalawa Secondary,
Kalawa nikaingia Kalawa nikasoma pale form 1 to form 4.
ukapita vizuri.
Lakini unajua wakati kwa sababu Kalawa ilikuwa ni Harambee School. Sasa we had to do ile inaitwa, ilikuwa na ile ya form 2, ile mtihani ya form 2. Kenya Junior Secondary School exam.
Sikumbuki. Ehe.
Kwa nafanyia form 2. So I had to do that.